Kwa nini sikuwepo? Kwa sababu watu walichukulia kawaida, lakini haikuwa poa.
Bwana we.
Yeah.
Lakini nashukuru kwa kila mtu aliye show up. Wengine ambao hawajapata nafasi pia kama Adamu na watu wengine. Na for respect, sababu mnisupport pia kwa njia nyingine ambazo zimesaidia kufanya tukio liendelee kuwepo hivyo.
Yeah.
Hongera sana.
Yeah.
Niambie kidogo kuhusu Fanani.
Yeah, Fanani the legend ni mmoja kati ya wasanii ambao waliniinspire mimi. Kila siku nimeendelea kusema kabla Professor Jay hajajiunga na Hard Blasters mwaka 1995 na kuwa mabingwa wa Tanzania wa hip hop, kundi bora la hip hop Tanzania, mimi nilikuwa ni shabiki wa Hard Blasters.
Ndio.
Nikiwa mtaani kwangu Kimara kule na kina Killer B, kina Tuff B na watu wengine ambao IK na watu wengine street street hivi, Fanani anakumbuka. Kwa mimi nimewakuta kina Fanani wanafanya game na mimi nilikuwa shabiki wa kina Fanani katika Hard Blasters, lakini wakaona da kuna mchizi yuko Kimara kule ana michano ya hatari sana.
Mm.
Na wakati ule ulikuwa ukinisearch, narudia tena, ulikuwa unakuta vikaratasi vingi kuliko hela. Yaani kwamba kila dakika yani kila dakika nikipata naandika rhymes na vitu vingine kama hivyo.
Ya mistari.
So akaniambia bwana da mwanangu, tunaona kama kuna gap. So Hard Blasters wakati walikuwa watano, Fanani, Ngida, Frankie Korasa, Tuff Jam na Big Will. So wengine walienda kusoma, wengine walienda Marekani, wengine walienda, wakati ulikuwa ile mentality ya mtoni sana, sio? Kwa walipobaki wawili wakasema da bwana, mbona tumepungua sana, wengine wako busy na vitu kama hivyo. Kwa nini tusimuingize Professor Jay naye apate opportunity kama hii?
Nigga J sasa kipindi hiyo.
Nigga J, yeah. Sasa na kipindi hiko hata tunaenda kwenye matamasha, niliposema big fan kwamba yani mbele anakaa wile anapasua njia hivi watu wapite, kwamba Hard Blasters wanaingia.
Mm.
Mbele anakaa wile, hapa katikati tunajishomeka sisi, afu mwisho anakaa Fanani anavimba hivi. Maana yake ndio tunaingia free katika show yoyote ambayo inawezekana.
Anamalizia.
So unaweza kupata picture kwamba tumetokea sehemu gani na vitu vingine kama hivyo. So to me ni kitu kikubwa sana kuweza kushiriki kwenye Hard Blasters, na ndio maana unaona kwamba kila siku nasema now respect to Fanani, Big Willie and the Hard Blasters crew.
Yeah.
Nice one, nice one.
That's right, that's right.
Yeah.
Tuko live kwenye YouTube channel yetu ya XXL Clouds FM, ni XXL Clouds FM kama neno moja.
Che.
Professor Jay unaweza kuziona bling zake live kwenye YouTube channel yetu na kile ambacho kinaendelea humu
Mm. Jinsi ya kuchanwa chanwa nini
Bwana hivi nang'aa.
ndani.
sana.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kinaenda kila siku masuti suti nini, nikasema nah man.
Sana.
Eh.
Maji hata uyachemshaji mzee asahau baridi. Pamoja na mjengoni nini tai tai nyingi na nini. Nimeweka kando leo nikasema mwanangu.
Mami, fafanua watu wanaosikia waelezee.
Eh?
Ulipoingia watu wamekufananisha na Mike Sonko.
Ah, Sonko.
Sasa ni wewe.
Mimi ndio
Sonko.
Ni wewe.
nimekufananisha.
Asa Sonko kapitiliza.
Sonko brother ameni kabisa hiyo.
Ma Sonko, Sonko hatari.
P next nini?
Nimesogea hapa mimi nizidi kumwangalia vizuri profesa.
Toa tathmini.
Jinsi yake na nataka niwaelezee kidogo jinsi yake ya kuchanwa.
Unanikagua?
So unajua zile jeans ambazo zimechanwa chanwa na nini, t-shirt white nini.
Umenisoma sio?
Kama ya Marvin Gaye lakini wale wanasema.
Lakini sio, hapana sana.
Lakini chini kuna Run DMC
Ah!
Alafu Adidas sio kawaida tu black and white. Na.
Pia
Yaani kuna gold inapita kwenye.
Sana ndio inaonekana hapo sasa hivi.
Nicheki vizuri mami. Down.
That's right.
saa nzito nini nice.
Profesa, wewe ni mmoja kati ya wabunge vijana ambao wameingia bungeni na of course unachapa kazi na tunaona zile comments zako ambazo unazitoa wakati
Chapa kazi mbaya hizi.
Yeah.
mijadala ya bunge ikiendelea.
Nashukuru.
Hivyo ni vitu ambavyo tunaviangalia sana hususan upande wetu sisi vijana. Ukichukulia nchi yetu 70% ni vijana.
Yeah, over 70%, yeah.
Sasa over 70%. So swali langu linakuja hapa kwenye uongozi mzima wa BASATA.
Yeah.
Kama ungepata nafasi, unafikiri ni kitu gani ambacho Baraza la Sanaa la Taifa labda linahitaji?
Baraza la Sanaa la Taifa linahitaji kitu kimoja. Unafahamu baraza lenyewe lilivyo limeundwa kizamani sana. Na unakumbuka kuna wakati ulikuwa lazima kila msanii aende BASATA kusajili kazi zake.
Mhm.
Yaani unakuta 90%, over 90%, yani asilimia zaidi ya 90 ni wazee, ni watu wazima, yani madha, unakuta wajomba, yani wale watu.
Washua.
Mm.
Lakini huu muziki sasa hivi, kumbuka kwamba tulienda kuwazika kina mzee Gurumo Kisarawe, tulienda kuzika watu wengi ambao walifanya muziki huu kwa zamani tangu enzi za Nuta Jazz na nini.
Ndio.
Kuna wakati nilikuwa naimba sio Marijani Rajabu, tulimpa, yani tulishindwa kumpa heshima ambayo inastahili
Yeah.
kina Baraka Mwishe na vitu kama hivyo, kwa sababu hawa watu walitoka nao katika muziki huu. Lakini sasa hivi kitu kinachobeba sanaa ya Tanzania huwezi ukaiacha kuitaja Bongo Fleva. Bongo Fleva inatoa ajira kwa vijana asilimia kubwa sana, kwa sababu pia tumezungumza kwamba vijana wengi ndio katika population ya Tanzania vijana na ajira pia imekuwa ngumu kwa vijana wa Tanzania.
Wana asilimia kubwa.
So unaweza kuona kwamba jinsi ambavyo wasanii wengi wamejiajiri kupitia sanaa. Cha kwanza ambacho ningeambia BASATA, tungejaribu kuchanganya hata kama kuna wazee wawili watatu, ili tupate knowledge ya zamani na vitu vingine, lakini pia tupate vijana ambao wanaweza kuingia katika baraza lile la sanaa. Na sio BASATA peke yake, kuna COSOTA ile copyright company nani
True.
Copyright Society
association, yeah, society
Mm.
of Tanzania.
association na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tungehitaji kupata watu ambao wanaweza wakachanganya mziki wa sasa na wa zamani, wenye knowledge ya sasa na zamani, Ili tuweze kubadilishana mawazo. Tunaheshimu sana watu wetu wazima, baba zetu, mama zetu na watu wengine kama hivyo, lakini wakichanganya na mambo mengine ya kisasa itaweza kusaidia hata wale wa zamani waweze kujua haki zao za msingi. Sababu naamini enzi za Nuta Jazz, sio enzi za kina Mbaraka Mwinshehe, enzi za kina Marijani, wengi walikuwa hawapati haki ambazo sasa hivi vijana wa sasa hivi wanaziona na wanaona kuna fursa nyingi ambazo zimetokea.
True.
Na dunia imekuwa kama kijiji, kuna wenzetu wa nchi mbalimbali, tuna fursa ambazo wamezipata. Kwa exchange views, wakibadilishana mawazo, inaweza kusaidia hata wazee wetu wa zamani waone fursa zingine, hata kwa nyimbo zao za zamani ambao bado zimeendelea kuwa zimeshatumika na wanaona kama wanaweza kufa maskini, zikaweza kuwasaidia familia zao ziweze kuendelea kuishi. Bob Marley sasa hivi anaongoza kuuza huko duniani. Michael Jackson anaongoza kuuza duniani. Ndio age ambayo wanayo kina Mzee Gurumo.
Ni kweli.
Sasa kwa nini kina Juwata Jazz, kina Otu, kina Sikinde na Msondo, kwa nini hawauzi katika hali hiyo? Ni kwa sababu tunashindwa kutumia fursa na watu wamejifunga katika kijiji fulani, watu waweze kufikiria out of the box. Ili tuweze kufunguka out of the box, lazima tushirikishe watu ambao wameshaenda huko na wamepata experience kwamba dunia inafanya nini, ili watu waweze kulipwa kama ambavyo watu wengine wamefanya katika dunia hii.
I agree with you.
Yeah.
Professor Jay leo ameleta single mpya, japokuwa tuna mambo mengi ambayo tunazungumza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yanamuhusu kama mbunge kijana.
Yeah.
Sure.
Leo pia ni birthday ya Mheshimiwa mbunge. Leo ni siku ya maji duniani, in case you didn't know, Adam October.
Yeah.
Yeah.
Ah, ndo maana.
Sasa Mheshimiwa Juma Aweso yeye ni mbunge wa Pangani na ni naibu waziri wa maji Tanzania.
Tena juzi alikuwa kwangu kwa sababu amezindua maji kule. Sasa hivi Mikumi maji mwa mwa mwa.
Oh yeah.
Nilikuwa na Aweso Jumapili iliyopita.
Ni maji?
Mwa mwa mwa. Kwa sababu changamoto kubwa ya Mikumi ilikuwa ni maji. Na sasa hivi lakini kwenye lita 300,000 na vitu kama hivyo na senta za 54 Aweso amekuja kuzindua rasmi.
Eh.
Jumapili iliyopita nilikuwa naye. Na huyu jamaa anapiga mzigo kweli kweli.
Ah.
Big up Aweso bwana, kwa sababu unapambana sana na unaangalia.
Tell you what, leo ni birthday yake ndio maana nimemention hapa.
Oh yeah? Okay.
Yeah.
Sasa je, huko maji kwenu yapo?
Wapi?
Ah, nauliza namwambia anayesikiliza.
Mimi kwetu maji mwa mwa mwa.
Namuuliza anayesikiliza saa hii.
Yeah.
Maji yapo kwako?
Nilikuwa nataka kufahamu changamoto ambazo ulizikuta wakati ukiwa unagombea nafasi ya ubunge na mpaka sasa hivi umefikia wapi katika kuzirekebisha na challenge zipi ambazo unakutana nazo na wapi unaiona Mikumi ndani ya miaka 3 inayokuja?
Ya, kitu kikubwa niweze kusema tu kwamba Mikumi changamoto kubwa kabisa, kama ambavyo sehemu nyingine za vijijini zilivyokuwa, maji ilikuwa ni shida kubwa sana. Na ndio maana nilipoingia tu mjengoni, cha kwanza nilianza kuhangaika kuhusu swala la maji, na namshukuru Mungu kwamba wizara na serikali imeweza kusaidia, tumeweza kupata maji, na kama ninavyosema sasa hivi Mikumi pale kuna ile changamoto tumeanza kuifanya na kuimaliza, kwamba maji yameanza kutoka last week, na sasa hivi ninavyozungumza na wewe maji yanatoka Mikumi na vitu kama hivyo. Ni vitu vikubwa sana kuweza kuwafanyia wananchi, kwa sababu kina mama zetu, watoto wanashindwa kwenda shule, mama zetu wanagongwa na magari na wanaenda umbali mrefu, hadi ndoa zao zinakuwa kwenye hatihati kwa sababu ya kufuata mbali kwa umbali mrefu.
Really talk, really talk. Of course.
Lakini pia pamoja na hiyo kuna changamoto kubwa ya elimu. So umenikuta kwamba nikiwa na mfuko wa jimbo, kuna kitu kinaitwa mfuko wa jimbo. Kila mbunge anapewa pesa kutokana na chachu ya maendeleo katika maeneo yake. Tumewekeza sana kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi, kuwaelimisha watu, kwa sababu Mikumi watu walikuwa watoto wao wakikua tu wanatamani wakafanye kazi za ndani, wakafanye shughuli zingine tofauti, lakini kitu kikubwa ni kwamba walikuwa hawataki kuwekeza. Yaani mtu anasubiri mtoto wake akue ili akawe house girl na vitu kama hivyo. Yaani hataki kuwekeza ili mtoto aweze. Kwa hiyo kwenye society kama hiyo huwezi kupata maendeleo. Sababu cha kwanza tunataka tuwape knowledge ili wajitambue na waweze kesho na kesho kutwa kuwa kina profesa wengine na kuweza kusaidia maendeleo sio ya Mikumi peke yake, mkoa wetu wa Morogoro pamoja na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo knowledge na kuongeza elimu na kuongeza upeo ni kitu kikubwa sana ambacho tumeanza kufanya nacho. Lakini pia swala la afya lilikuwa ni gumu kidogo, lakini hapa ninavyoongea na wewe sasa hivi pale kwenye kata ya Kidodi kuna sehemu ambayo tumeanza, serikali imetuletea milioni 400 na kinajengwa kituo cha afya ili mama zetu waweze kujifungua pale pale, mama na mtoto wawe salama na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo tunapambana. Mbunge wa Mikumi sio bubu, Profesa Jay anazungumza sana na anapaza sauti kule kwa inaweza kusaidia. Lakini pia ile studio yangu ya Mwanalizombe iliyokuwa Msasani hapa, kwa wale watu wanaochana kule na vitu vingine, kwaya na vitu vingine, midundo mingine mingine tofauti.
Yeah. Yeah.
Ile studio nimehamishia Mikumi ili kuweza kusaidia sanaa, kwa sababu naamini sanaa inaweza kuwasaidia na kuwakwamua wananchi wa Mikumi.
Oyo. Sema Mikumi imekaa kama hamna msanii hivi au?
Watu wanachana, utawasikia soon. Very soon, yeah.
Kweli?
Na nilikuwa nasema kila siku sio Mikumi hiyo inapokea tu wasanii kutoka mbali waje kusikika na vitu vingine.
Nice one.
Sasa nataka sauti itoke Mikumi kwenda duniani, kwa sababu tuna vitu vingi vya kuongea na ku experience kwa watu wa duniani.
No. Okay.
Tulipopita Mikumi pale Professor Jay alinipigia simu akaniambia inakuwaje mnaenda Iringa hamjapita.
Ah, tuli vibe kwa kweli. Yaani
Hamjapita hata kutupa hai.
Sana.
Umeelewa sasa?
Eh.
Pamoja na hayo ni kwamba Najua mlipita barabarani mkaangalia twiga wangu pale na tembo na nini.
Sana tembo nini?
Naposema mbunge anaongoza binadamu na wanyama, maana yake wale tembo pia kuna wakati wanaandamana. Na kuna midaza na wanapita hapo wanatugonga gonga kwa eleweki na vitu kama hivi.
Wakoje?
Kwa napaza sauti pia ya binadamu lakini pia na wanyama, kwa sababu moja kati ya sehemu ambazo zimebarikiwa sana kuwa na mbuga ya wanyama iliyo bora na vitu vingine kama hivyo.
Alafu pia kuna green moja kali sana Mikumi, yeah.
Umeelewa? So ni kitu kikubwa sana kwa kwetu sisi. Mungu ametubariki sana, na mimi kama mbunge kazi yangu ni kupaza sauti na kuipeleka Mikumi kwenye ramani ya kutosha. Na mimi zamani watu walikuwa hawajui kama Mikumi ni jimbo, walijua Mikumi kuna hifadhi tu ya wanyama. Lakini sasa hivi tangu nimekuwa mbunge watu wanajua kwamba Mikumi kuna mbunge, tena mbunge mwenyewe kijana ambaye anaongoza hao watu na
Kabisa.
Of course mjanja.
wanyama. Yeah.
Mi swali langu nataka niulize, turudi hapo kwenye sanaa kidogo. Professor Jay pamoja na Sugu, yani watu wanawatazama katika upande mwingine, especially katika kusaidia industry.
Yeah.
Mpo bungeni, lakini pia mna kule kuna mawizara sasa, kule kuna viongozi wakubwa na nini. Do you think kuna kitu ambacho kinahitajika maybe kwenye kuna changamoto ambayo ipo katika wizara ambayo inatuhusisha sisi, I mean habari, utamaduni, sanaa. Unafikiri kuna changamoto pale?
Yeah, kitu kikubwa ni kwamba kiukweli serikali inatambua kwamba kuna wasanii na inaamini kwamba sanaa inaweza ikaleta ajira kinadharia, lakini in a real sense ni kwamba serikali bado haijaonyesha jitihada za ziada kabisa kuweza kuwasaidia wasanii wa Tanzania. Maana kama sasa hivi unaweza kukuta kuna wasanii nyimbo zinafungiwa, kuna nini, lakini changamoto za wasanii ni kubwa tena za miaka mingi, miaka nenda rudi. Mwanzo nilikuwa kwenye kamati inaitwa Public Investment Committee, yani kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Juzi hapa wakati spika anatangaza bunge, nani, kamati za bunge jipya, nimewekwa katika kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, maana yake mambo ya habari, mambo ya sanaa na vitu vingine hivyo. Yaani nilimshukuru sana Mungu kwa sababu inanipeleka kwenye field yangu ili niweze kupaza sauti ya wasanii. Na hapa ili niweze kuwahi kipindi cha Double XL nimetokea Mbeya huko nikiwa na kamati yangu ya bunge kwa ajili ya kufanya vitu kama hivyo. Na hiyo kamati niko na Sugu na watu wengine ambao wanajua mambo ya sanaa, kina Bashe, kina Zito na watu wengine. Unaweza kuona kwamba jinsi gani hiyo kamati iko nyeti sana na vitu kama hivyo.
Strong.
Lakini kitu ambacho naweza kukisema, serikali inatakiwa na inapaswa sana kuweza kuangalia changamoto ambazo zinawakabili wananchi, zinawakabili wasanii, kukutana nao na kuongea na vitu vikawa vitekelezeki, sio kitu ambacho sisi tuna prefer zaidi. Tunataka tukikaa na waziri, tangu enzi za Nape alikaa na wananchi na nani na wasanii, Mwakyembe amekaa na wasanii, lakini ukiangalia utekelezaji bado unasuasua na kuna vitu vingine ambavyo bado hatuvioni ipasavyo. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza kuamini, kwa sababu tunaenda kwenye bunge tena kwa miezi mitatu, nikitoka hapa kesho na sepa naelekea zangu kule, naenda kukomaa, kwa sababu mbunge sio bubu. Kwa hiyo naenda kupaza sauti pia pamoja na binadamu na wanyama, lakini pia naenda kupaza sauti ya wasanii kupitia kamati yangu.
Nakuelewa. Nakuelewa Prof.
Yeah.
Umekuja na Fanani kusindikiza.
Au huyu homie tu. Homie kwa sababu yeye anaendelea na mambo yake mengine kama ulivyosema, sasa hivi amekuwa mwalimu baada ya kupitia kwenye madhara ya madawa ya kulevya, sasa hivi anawafundisha watu wengine waachane na vitu kama hivyo, na tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo kadha wa kadha na vitu kama hivyo. Lakini niliposikia kwamba profesa atakuwa huku, tukaona sio wakati mbaya kuweza kushare, lakini pia kwa sababu nilikuwa sipo Dar es Salaam kwa muda mrefu, tukaona kwamba tubadilishane mawazo, kwa sababu sisi ni family, sio urafiki tu wala sio usanii.
Ulisikika ukisema eti Fanani amesahau kuchana, ni kweli?
Ya, kuna wakati alisahau.
Fanani njoo bana, hii double XL
Na sikusema kwamba amesahau, nilisema Fanani alikuwa anakosa punch alizokuwa nazo.
Okay.
Kwa watu wanaotumia madawa ya kulevya anaweza akawa anaongea hivi lakini sauti inashindwa kuchoma katika mic. Fanani unakumbuka? Ngoja basi, Fanani unakumbuka?
Nakumbuka hiyo. Ila ulimwambia kwamba huyu ni nani kati yetu alisahau kuendesha baiskeli?
Ni nani kati yenu?
Ni nani kati yetu alisahau kuendesha baiskeli?
Huwezi kusahau.
Nadhani
Ciao.
Kwa hiyo Fanani yuko kwenye point, na ndio maana tunamshukuru Mungu tunapoona kwamba jamaa ameachana madawa na kila kitu, sasa hivi ana punch na kila kitu. Kwa hiyo tegemeeni kitu kizuri kutoka kwa Fanani, kwa sababu tunaamini ana nguvu ya kutosha na energy ya kutosha.
Yeah. By the way, kuna kitu inaitwa Jiwe la Mwezi, tutakuja Mikumi najua siku fulani.
Hey,
Tulifanya moja ilikuwa ni hapa Dar es Salaam, kiwanja gani kule?
Mburahati.
Mburahati. Tukakutana na
We Mama Fanani.
Mama Ray.
Mama Ray, Mama Ray piga mishadondoka mistari pale, kwa staili
Mama Ray anachana?
Yeah.
za mjomba. Mimi nikapata hisia tu, mbona kama akasema mimi ndo Mama Ray. Safi sana.
Profesa anacheka kwa sababu anamjua Mama Ray, right?
No, sababu tulikuwa naenda, ngoja nikwambie. Fanani wakati wanakaa Upanga, sisi tulikuwa tunakaa Kimara. Baada ya kutoka kule kina Fanani wakahama kule wakahamia Mburahati. Kwa hiyo nilipomtajia Mama Ray afu Mburahati, ni kwamba najua kilichokuwa kinaendelea, ndio maana nimeanza kucheka kwa sababu oh, Fanani pigo la mwaka.
Ibi tunajua nani? Bwana.
Haya, tuishie hapo Professor Jay for now. Sasa unaweza
Hebu nirudishe lile mdundo la mwanzo tena.
Ila mwanzo.
Yeah, yo, unani bless au sio?
Bless, bless.
It's good to go. Right, sawa, fresh.
Safi.
Sema sio live, live kwenye YouTube channel.
Okay.
Okay.
Whoa, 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 yo. Double XL, baby.
Yeah.
Yo. Sometimes nakula bato tadhani na print hela, sometimes issues utata michongo kwenye besela. Kama unaweza fata ubebo kwenye machela, hapo umeliwa umekula ndo
Ah, ingeenda live hiyo basi.
Huwezi kufanya kila kitu mwanangu.
zetu kisela sela. Kabili yangu ya ulimwengu zaidi ya Young Dee.
Ongea wewe technology.
Siishi kwa kuuza sura kwa kuwa na plan B.
Hapo ndo unapofeli wewe na Adamu.
Kwenye mapenzi ya dhati chongo naliona kengeza, hesabu ulicho nacho
Hey.
Live tunaweza matangazo.
sahau ulichopoteza. Wanakupaka pilipili wewe unauwapaka wanja.
Ah, basi.
Watu wachofahamu hili fikiri kabla kuanza, no doubt.
Nenda kule basi angie.
My style is ill for real, hizi ndo stanza, sio maya kimsingi na mtajiri dogo janja.
Sasa hivi unaona, mimi ndio kwenye YouTube channel.
Maisha niseme kama umeshalikoroga liseme ama liteme.
Uone behind the scene, kuna vitu vinaendelea nice.
Pia utabingo mangumu kama msondo mbeba chuma ukijidai na kuchapa kwa taekwondo.
Anamalizia, anamalizia, anamalizia.
Wow, wow.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Hey.
Here we go, Fanani.
Yo, yo.
Yo.
Come on. Yo, yo, sio ni aibu. Nakaza mwendo taratibu kwani najua nitafika. Najaribu kiuhakika sijui mpaka lini nitabahatika maskini, japo naamini aliyeninyima ndiye kakupa mimi natumaini. Ipo siku nami nitawini, wala sikati tamaa. Macho pima, nipo makini japo nalia na njaa. Tegemeo langu ni jaa, jaa nimwachie taa, nisembeze kwa manufaa, kwani fasaha kwenye vita naitwa dagaa, heshima hakuna, mgaagaa na baki na nuna, kafufumaa. Hii ni balaa mchizi na guna, na gaagaa, kazi ya wizi na ikataa, dunia da, ulimwengu kweli shujaa ni kisasa. Kama sio
Nataka uwe na mimi. Watu wenye fitina wanaleta majungu, wachane na mimi.
One more time, one more time.
Niamini. Sema nataka uwe na mimi. Watu wenye fitina wanaleta majungu, wachane na mimi. Yeah.
Nakupenda sana ingawa nakuita demo uswazini. Penzi lako la kweli ndo kitu ninachothamini. Kipepeo cha moyo wesema jinsi unavyopenzi kipenzi Tumepanda milima tukaja kwenye mabonde, sasa ni tambarare tufanye Wote tunapopita Njoo nikumbatie
Unachotaka. Sina mashaka. Wanga wakonde. wamemwagia mbigili. tufe tukiwa wawili.
Ushangae tukigombana tu
wanafurahi, na tukiwa pamoja nashindwa kutusurvive.
Walishakuja kwangu kunipa nikawatoa mbio kulinda Kwangu wamenishindwa wamegeuza kibao, changanua mapema Ni maisha mama, leo tujikongoje, maisha safari ndefu Wanasema mimi nakunywa wewe,
habari zako, heshima yako. upime akili zao. sijui mbele kukoje. wanasema mimi ni bingwa la ngono kwenye mitaa,
wanasema mimi nimeshawataka Moja,
wamekataa. mbili, tatu. Sema nataka uwe na mimi. Watu wenye fitina wanaleta majungu, wachane na mimi. Yeah. Kwa nini? Sema hutaki kuniamini.
Moyo uko pamoja
mpaka siku ya mwisho, wewe au mimi. Yeah.
Let's go.
Amini, amini, tuko pamoja safarini, wala sigeuki.
Niko makini na wenye chuki.
Hivi hujabaini?
Wanakudanganya maneno lukuki.
Eti nakwenda chini,
Tunakuwasha
imeingia akilini.
Ni muda gani
Na ni lini si hatukuwa pamoja?
Kama si uzushi ni nini?
Wanga wanajikongoja, wanatunga hoja,
Ninapokupenda kwa ukalanga Tutengane iwe furaha Usiwaamini mara moja.
iwe vioja. Wengi sabina, Na wingi washirikina.
Kama jungu na fitina. Pima sema tena kwa kina, sije tukaachana. Hapo msemo kenwe meno Mara tu tumefarakana, itakuwa aibu.
Itakuwa haina maana.
Tujaribu kuvumiliana.
Penzi ni taratibu, sije kajaribu.
Mambo ya jana sio ya leo, Hebu sikia sogea karibu.
Nano kumejaribu, sisikii kinachonijibu.
Kwako sioni, Nipe la, nipe zabibu Tushirikiane kuziba ufa wanga wakufuate.
mpaka tutakapokufa.
Na furahi unaponipenda sina Wewe nipe denda nipe mate.
Nasema asante. Mama subiri fungate.
Mtu wa pinda mpaka tukate. Wewe na mimi, kula yamini.
niko na
Wewe na mimi.
Mama Ray, hebu niamini. Nataka uwe na mimi. Watu wenye fitina wanaleta majungu, wachane na mimi. Yeah. Kwa nini? Hutaki kuniamini?
Usimsahau mtu mwenye matatizo. Wangapi? Wangapi? Tusaidiane kwenye raha na shida, usidharau mwenye njaa kwa kuwa wewe umeshiba. Maisha safari ndefu isiyoeleweka. Leo wewe unalia, mwenzako kule anacheka. Usimdharau mtu mwenye nyumba na gari, kwa maskini na utajiri zote hali. Unavyodhani ndivyo sivyo, sivyo ndivyo dunia ndivyo ilivyo, tunarana matatizo. Kama leo umepewa basi mshukuru Muumba, na kama umekosa ongeza bidii na sio ndumba. Mwenzio akiwa na zama, nyosha mikono juu kwa
Twende wote, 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 twende wote.
Utasahau ulipotoka, hujui unapokwenda, utapata kiburi kuona bila kupenda. Nilikuthamini na letu penzi kulienzi, na leo siamini kama umesaliti mpenzi. Kumbuka nilikukuta kijijini Sipimbi, umebeba mahindi na gunia la mahindi, kukuzidishia mithili ya mfamaji, nafsi nayo ikakiri kwamba kweli nakuhitaji. Kigoli mwenye umbo kama la mdoli, wala sikutaraji ungepiga na mistori. Nilifurahi kuweza kukufahamu na nilikuahidi subiri zangu salamu, kwa kuwa nilikwenda tukumtembelea bibi, yote yaliyojiri tukumweleza ilibidi. Wote walishangaa kusikia nakachumba, yaani vijana wengi wa mjini tunakasumba. Niliapa kujua iwapo ningekukosa, bali nikabidhi nirudi nawe mjini, na nikakusisitiza mjini kuwa makini.
Nafsi yangu nilikupa ulitunze mpenzi, sasa akili zikakuchanganya, mapenzi ukasaliti na ukanikana. Dunia ikiniandama.
Kuwa nawe.
Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up.
What?
Kwenye YouTube channel yetu kulikuwa kunaendelea vitu vingi kinoma yani.
Yes.
Wakati sisi tuko kwenye matangazo.
Wapi nduru?
Joto, joto, joto.
Wapi nduru?
So point ya msingi unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya XXL Clouds FM.
Wapi nduru? Yeah.
Alafu vitu kama hivi vinakuwa vikupiti, au sio bwana eh?
That's what's up, that's what's up.
Yeah, so imefika time ya kusikiliza ngoma mpya Professor Jay. Tuna dakika 10 tu Double XL inafika mwisho.
Ah, kwa kweli nimetoka jasho, nimesweti kweli.
Noma kabisa, noma kabisa.
So much amazing. Nimependa pia Fanani mistari anaikumbuka, tumechana hapa ndani.
Ah, kinoma.
So I'm ready to hear new song, bro.
That's right. Hii ngoma ametengeneza T-Touch, right?
Yeah, ametengeneza T-Touch.
Yeah.
Na T-Touch yuko ndani ya nyumba sasa.
Aya, Profesa rudia, Profesa rudia.
Whoa!
Na nani yuko ndani?
Eh?
Chita. Chita. Chita.
Baraza beat.
Best.
Baraza beat.
Chita.
Baraza Entertainment.
Ilikuwaje kazi na Professor Jay? Kuna kaugumu fulani maana jamani professional by the way.
Ilikuwa easy tu.
Panda mbili.
Hajarudia, ngoja nafuta moja niandike upya.
Si umemsikia alivyokumbuka mistari ya zamani? Kwa hiyo picha kamili unayo.
Kumalizia kuambia tu kwamba huu ni mgodi unaotembea.
Asante. Asante, asante.
So ngoma inaitwaje hii? Na umemshirikisha mtu yeyote ama ni umesimama mwenyewe?
Ya, hii ngoma inaitwa Pagamisa. Kwa wale watu wangu wa kitaa, watu walioenda walikuwa wamepita South Africa na watu wengine wapambanaji wote wanajua Pagamisa maana yake ni ile struggle ya mwisho kabisa.
South Africa yo.
Kwamba lolote linalokuwepo mbele, najua maisha magumu lakini watu waendelee kupambana na
Ah, okay.
Yaani kwa kifupi punda afe mzigo ufike.
vitu vingine kama hivyo. Yeah, kitu kama hicho, punda afe mzigo ufike.
That's right.
Na kwenye chorus amesimama T-Touch mwenyewe.
Ah.
Ya, kwa kifupi ni kwamba jamaa ana knowledge na ana vitu vingi ambavyo anaweza, lakini muda mwingi alikuwa anajificha, lakini tukasema lazima tu expose kitu kingine pamoja na production. Touch anaweza kufanya vitu vya ziada sana. Kwa hiyo kwenye chorus kwa mara ya kwanza amesimama Mr. T Touch, man.
That's right. Serengeti Lite tuko nao kwenye Double X right now. Na yeah.
Show. Tufungue au? Ah, ngoja tukimaliza show au sio?
Hela man.
Asante.
What are those?
Mr. Terabyte. Yeah.
Pull up, pull up.
Hey!
More vibe.
J inaitwa Pagamisa.
Hii ndo ngoma ya kwanza ya jahazi jamani.
Time yetu imekata kidogo, lakini noma noma.
Pagamisa, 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 Pagamisa.
Sema inaumiza hii moyo inauma.
Ah, noma noma mzee.
Sasa why kila profesa akitoa ngoma ngoma?
Itania.
Kila akitoa ngoma ile pale.
Kennedy akati ngoma inaendelea. Kennedy ngoma kati inaendelea.
Relax, relax. Take it easy now.
Subiri, akasema Professor Jay ni best rapper alive.
Best rapper alive, I'm telling you.
Best rapper alive.
The icon.
Icon of all time, yani yukoga tu pale.
Best rapper alive. Kabisa kabisa kabisa.
Pagamisa.
No doubt about that.
Album ya The Icon ina drop out lini?
Ya, tunamalizia malizia shughuli fulani kwa sababu sasa tunaenda kwenye budget, kwa lazima tuache miezi katikati. Lakini nadhani kabla mwaka huu haujaisha tutakwenda kukamilisha. Lakini sasa hivi niwaambie watu wangu tu kile kimechao wameniita na mimi nimeitika.
Asante.
Asante.
Alikuchallenge wa kazi hiyo wakati ametoa album yake akasema na mchallenge Professor Jay, Fid Q na One Incredible. Wewe unamchallenge nani kwenye kutoa album?
Na ni kitu kizuri. Kwanza niseme kitu kimoja, katika moja kati ya ndoto ambazo nilikuwa nikisema kama nilivyotoa kazi na washikaji wengine waliotoa album, nilisupport na kusema kwamba tulimiss sana na ni haki ya mashabiki kuweza kupata albums. Lakini kitu kikubwa ambacho nilisema ni kwamba pia album inamjenga msanii kuweza kujua mashabiki wake wanataka nini, wapi alipo na kuna kitu gani cha kuongeza au kupunguza. Kwa hiyo kwangu mimi simchallenge mtu, lakini niwaambie tu wasanii wote wa Bongo Fleva walikuwa wanataka kukimbia na kusema kwamba watoe single single na vitu vingine, album itawajenga sana, wataweza kufanya kitu, lakini pia watakidhi haja ya mashabiki wao ambao wamekuwa wakiwasubiri na kuwasupport siku zote.
Asante.
Haraka haraka. Kwa nini uko karibu na Young Dee?
Yeah. Yeah, Young Dee yuko karibu sana Mr.
Kwa karibu.
T Touch, lakini pia watu wakae tayari, kuna kitu kinaitwa like father like son.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Oh!
Eh bana, hiyo challenge ya Kila Msodoki na Fid Q.
It's crazy.
Alafu kuna kitu hujakisikia tu, hebu tena.
Like father like son. Bana,
Yo.
Game over, game over.
Fanani, ngoja ya mwisho kabisa, ya mwisho.
Okay.
Fanani, umesikia ngoma ya Prof? Yuko kwenye game kwa muda mrefu, tunamuita father sababu baada ya yetu game ikaanza kuheshimika mpaka leo, na anatoa ngoma madogo anarukaruka kama hivi. Nini ambacho nacho naweza kukisema kwa huyu jamaa na umpe lawama kabisa, kwa nini afanyi featuring na wewe?
No. Lawama haiwezi kuwepo kwa sababu mimi sikuwa katika mazingira ya kuweza kufanya music, right? Na hapa nimefika, umempa shout out Kalapina. Ni kweli Kalapina ndo alinipa mimi ushauri na nini kuweza kwenda soba, lakini kwa kiasi kikubwa na asilimia kubwa Prof aliweza kulipa hela kwa ajili ya kuweza sawa.
Mtonyo.
300,000 kwa
Whoa.
Makofi tafadhali basi, mbona wavivu?
mwezi, just imagine. Unaelewa? Kwa hiyo mimi najua kwamba kila jambo linakwenda kwa wakati, right? Na anachofanya Prof mimi napenda kwa sababu najua ni brother kwangu kwenye umri. Japo kwenye game mimi ndo nilikuwa nimeanza kabla yake, lakini he's brother to me, kwa hiyo nampa
Yeah.
Yeah.
respect sana na anachokifanya mimi kinazidi kunipa motivation fulani na inspiration kwamba I can do, kwa sababu mimi pia nimekuwa kwenye mchezo. Kwa sababu mimi najua nilikuwa na ndoto kwamba kwenye muziki sidhani ni kuona kwamba watu wakapata mafanikio ya kuwa na nyumba hata gari. Mimi nilijua kwamba tunajenga barabara watakuja kupita wengine, lakini still imekuja kama kufumba na kufumbua,
Yeah.
Haraka sana eh.
naiona kwenye macho yangu yani. Umeona? Kwa hiyo unatizama kaka nini ninachofanya na najua kuna kazi tutakachofanya kwa sababu mimi na huyu ni pua na doto, sawa?
Oh yes.
Hakuna cha kutenganisha.
Nice, nice. Gardner G Habash kapiteni alikuwa na kitu cha kuzungumza.
Kapteni, gogo lako waga
Kapiteni.
Kapiteni.
linaheshimika sana.
Kapiteni.
Sijui una kipi cha kuzungumza either na Prof na XXL ama na Fanani au utaongea kwenye jazi.
Bwana Professor Jay ni moja kati ya wasanii ambaye ana uwezo wa kutoa wimbo ukahit Tanzania nzima au Afrika nzima ndani ya saa 24.
Hivi inakuwaje?
Pongezi sana kwa sijui alifanyaje fanyaje.
Inakuwaje?
Umeona? Lakini pia nampongeza pamoja na kuwa ni msanii, lakini anafanya vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa ni inspiration kwa watu wengine.
Jamii pia.
Kwa mfano ana shule pia, si ndio? Ambayo inalea watoto.
Wow. Nice.
Bana, kwa hiyo hongera sana. Anapiga huku na huku. Alafu Professor Jay pia anakupongeza kitu kingine kwamba unapanda gradually. Yaani unakwenda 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 hivyo. Kutoka mwajiriwa ukajiajiri, msanii kwenye kundi mara mwenyewe, hivyo mbunge, bali tunakwenda tu.
Sasa hivi anatoa ajira.
Umeona? Kwa hiyo mimi nampa hongera.
Brother, endelea kuniombea, labda nitakuwa rais wa Tanzania.
Big shout out sana Professor Jay.
Pagamisa.
Asante sana kwa muda wako. Najua tumetafuta muda mrefu kwa ajili ya kupata hii nafasi ya kuitambulisha hii ngoma.
Hatujuti.
Umekuwa uko busy na nini, unaenda kwenye kikao cha bunge la budget. Una kipi cha kuambia vijana hususan ambao inabidi wafahamu masuala ya budget na bunge inasaidia nini kwa mtu kusikiliza?
Ya, niwaambie tu Watanzania kwamba kiukweli tangu nimeenda bungeni nimejifunza vitu vingi sana. Kwa sababu na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa nawaza kama vijana wengi wa Tanzania wanavyowaza. Watu wanadhani unapoongelea masuala ya budget na mustakabali wa nchi yetu ni masuala ya wanasiasa peke yao. Watu wanashindwa kuelewa kwamba wenyewe wanatakiwa wawe committed kwa ajili ya kujua kesho yao ikoje. Niwaombe tu Watanzania, inapokuja kipindi cha bunge wafuatilie wabunge wao wanafanya nini. Yanapokuja masuala yote ya kimaendeleo na ya kijamii washiriki asilimia zote, kwa sababu maendeleo hayataletwa na mtu mmoja. Kila mmoja akishiriki kwa nafasi yake, wote tunaweza tukaisaidia Tanzania yetu iende. Lakini kitu kikubwa ambacho tunasema, tumebarikiwa kuwa wabunge vijana kule mjengoni, tuendelee kuinspire watu wengine ambao wanaweza kufanya kitu.
Watu wasiogope na kuona kwamba ubunge wa wazee peke yao. Mimi kule washikaji zangu kinabatia na Chenge madingi kabisa. Lakini pia wenyewe wananiambia usije ukaacha muziki. Maana wenyewe wanajua kitu ambacho wasanii wanafanya. Kwa hiyo vijana wote waangalie kwamba hizi fursa zipo na wazee wanatuheshimu, wanapenda kazi zetu, lakini tujiongeze ili tuweze kuwa viongozi wa baadaye. Mungu ibariki Clouds FM, Mungu ibariki Tanzania.
Oh.
Yeah!
Kusikiliza Double XL Clouds FM, big shout out to Lonely TZA ndio amesababisha sisi tukawa live kwenye YouTube channel yetu. So unaweza kwenda kwenye XXL Clouds FM ukaangalia interview nzima ya Professor Jay ambavyo ilikuwa. Wakati kwenye matangazo kwenye YouTube channel tulikuwa tunaendelea. So kama vipi, subscribe.
Lazima. Profesa picha Kristi. Kristi.
Mama.
You didn't miss any advert kwa mamake.
Bless ya madege.
Malkia wa Nguvu 2018.
Mamake na kunakubalika. Sema mama.
Amka inakusubiri.
Taarabu, yes.
Yeah.
Ready for the new joint all the way kutoka Mikumi.
Jamani. Kwa bonge moja ya show.
Tuendelee kidogo hapo. Washikaji, tuendelee na flow kidogo hapo.
Show ilopigwa hapa.
Sorry, I meant light.